Uchaguzi kwa amani na utulivu. Hii ni ishara tosha kwamba tarehe 29 mwezi wa 10 huu tunashiriki uchaguzi kwa amani na utulivu. Mguu unagusa na mkono wako. Yote ni jitihada za mratibu wa Mwenge, kaka yangu Emmanuel Mbwilo, lakini pia tukiwa na mkurugenzi Elika Yegella. Wacha wako tayari. Jiji Songwe tunakwenda hapo na wananchi wote. Chawe. Wananchi nao wako hapa kuhakikisha kwamba zoezi linaenda vizuri. Pia wako na mama zetu pale wanaunga mkono jitihada.
Leo tuko kwenye viwanja vya mahubiri, tuko na wazee wetu mnapowaona, huu ndio uwanja wao. Hata kipindi kabla hatujakimbiza Mwenge wa Uhuru tulikuja kuwapa taarifa na kuwaomba tushirikiane, na ukweli wazee hawa wakashirikiana nasi katika kukimbiza Mwenge wa Uhuru, na ndio maana ukaona tumepata tuzo ya kuwa washindi wa kwanza kwenye kundi la kwanza ambalo lina mikoa ya Mwanza, Arusha, Mbeya, Tanga pamoja Dar es Salaam. Kwa hiyo sisi tumeshinda mikoa yote yenye majiji, makofi kwetu. Na ukweli usiopingika, kamanda wetu wa RPC, tulikuwa tuna miradi ya uhakika kabisa. Tuliwaambia hata wazee wetu kwamba kuna changamoto ya maradhi ya mifumo ya hewa na tuna oxygen plant ambayo tunauza oxygen kila mtungi 30,000 kwa vituo vyetu vya afya na hospitali zetu. Na pia tuna miradi mahiri na tunaendelea kuimarisha, na sasa tumeshajipanga kwa mwenge wa mwakani ili lile kombe lisitutoke. Mwenge oye! Lakini route march hii ambayo inaongozwa na kamanda RPC siku ya leo, tuko kwa ajili ya kuhamasisha kujitokeza kupiga kura siku ya tarehe 29. Zoezi litaanza saa 1 kamili mpaka saa 10 linakamilika. Wananchi wote, wazee wangu, tunaomba tujitokeze kwenye vituo vyetu tulikojiandikisha, tukapige kura kwa amani na utulivu mapema kabisa, alafu turudi nyumbani kwa ajili ya kusubiri matokeo kwa kiongozi ambaye tutakuwa tumemchagua. Haya ni matunda ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Ndio maana mnatuona leo tukiwa na furaha na majeshi mbalimbali na vijana wakiwa na ari na nguvu na moto. Baada ya kusema haya machache, nimkaribishe kamanda wetu wa RPC kwa ajili ya maelekezo.
Walimu, wanafunzi na wananchi wa Mbeya DC na wengine ambao wamekuja kuungana na sisi katika shughuli hii ya jogging ambayo imeambatana na kufurahia au kusherehekea ushindi tuliopata wa kanda kwenye mbio za Mwenge. Hongereni sana kwa kuhudhuria hafla hii. Ninayo mambo mawili kama sio matatu. La kwanza ni hilo ambalo nimesema nawapongeza kwa kuhudhuria, lakini la pili ni swala zima la mazoezi ambayo tunayafanya. Ni wenyewe mmeona ukifanya mazoezi jasho likitoka kuna kitu unakipata. Kwa wale walimu wa mazoezi wanaweza kuwa wanatuambia mambo haya mazuri ambayo tunayapata katika michezo. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu wengi tujitokeze kwenye mazoezi ya viungo, na kwa vile leo ni siku ya jogging kama ilivyo mwisho wa mwezi tumekutana hapa, basi tuwe tunahudhuria kwa wingi na tuwahimize ambao hawajafika waweze kufika. Lakini kwa namna ya pekee niwapongeze sana walimu na mkurugenzi pamoja na watumishi wote, kuomba hata hao wanafunzi kuhudhuria, kwa sababu ni sehemu mojawapo ambao wanajifunza kutoka kwetu sisi ambao tunayafanya kama watu wazima. Jambo la tatu ni huu utulivu ambao tunao. Ni wenyewe leo hii tungekuwa kumechafuka hapa tusingekuja kufanya mazoezi, lakini kwa sababu tuna amani, utulivu na huu mshikamano tulionao, basi twende nao mpaka tarehe 29, tujitokeze kwa wingi kama tulivyojitokeza leo kwenda kupiga kura. Tuwachague viongozi mahiri na wale ambao watatusaidia katika kuleta maendeleo na kuipeleka Tanzania mbele.
Niko hapa kwa niaba ya wajumbe wa kamati ya usalama, na kwa namna ya pekee Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ameniomba nitoe salamu hizi za kuwapongeza wanambalizi au wana Mbeya DC kwa ushindi, lakini pia Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya naye ameniomba niseme kwamba hongereni, angeweza kuwepo yeye na mkuu wa mkoa, lakini kwa sababu ya majukumu hawapo. Mimi kama mjumbe wa kamati ya usalama au mmoja wapo kati ya wajumbe wa ulinzi na usalama katika mkoa, na kuna wajumbe wa kamati ya usalama ya wilaya, wote tunaungana kwa pamoja kwa wapeni hongera sana wana Mbalizi au wana Mbeya DC kwa ushindi huu, lakini kwa jogging. Lakini la mwisho ni hilo ambalo nimesema mjitokeze sasa kwa wingi kwenda kupiga kura. Tukimaliza kupiga kura basi turudi majumbani. Kuna masuala mbalimbali yanajitokeza kwenye mitandao au na mjumbe mbalimbali zinaandikwa kwenye mitandao kwamba tarehe 29 tusijitokeze. Mimi niwaombe mjitokeze. Jeshi la Polisi mkoa wa Mbeya limejipanga kuhakikisha usalama na ulinzi umeimarishwa. Watu mpige kura kwa amani na mrudi majumbani. Jambo moja ambalo labda tulifahamu, mtu anaposema tarehe 29 tunaandamana, kuna wajibu na haki. Sasa wajibu, haki yako ni kuandamana, huyo ambaye anataka kuandamana, lakini wajibu ni sisi kukulinda. Sasa maandamano kwa kawaida tunavyofahamu ni lazima yawe na kibali, na wanaotoa kibali ni mamlaka husika kwenye eneo ambalo unaomba maandamano. Sasa huyu anayeomba maandamano kwenye mtandao ambaye haonekani hata kwa yule mtu wa mamlaka ya kwamba kaandamane, wewe ukimfuata sijui utampata nani. Lakini sisi tunasema jeshi la polisi tumejipanga kukabiliana na maandamano yasiyokuwa halali, na tumejipanga kuhakikisha kwamba watu wanaendelea na shughuli zao, ulinzi unaimarishwa na usalama unakuwepo, lakini kikubwa ni kuhakikisha kwamba tunamaliza uchaguzi salama na salimini kabisa. Mwisho kabisa niwaombe wananchi mwe watulivu, na yeyote ambaye ataonyesha kiashiria basi mtoe taarifa haraka ili jeshi lenu la polisi lililopewa jukumu na mamlaka ya kushughulikia vurugu na kulinda usalama wa raia na mali zao liweze kuchukua nafasi zake.